Unajua, wacha kujifanya hapa ati mambo na waganga, ati unasema you pray to God. Chekesha, chekesha, you and your God, chekesha, usifanye tuongee vitu mingi hapa. Chekesha. Ati unataka kuongea ati Cindy asemi story na watoto wake, Cindy amezaa mtoto. Wewe ulituambia ulikuwa umeoleka. Tunakujanga hapa kwa platform unatuambia vile uko na mashida, una take care of everybody else. Unataka watu wakusaidie. Nani aliwahi kukuuliza kama umeoleka? Vile juzi tukajua umeoleka, nani amecomplain? Cindy has a right to keep the fact that she has a child. She can talk about be having a child or not having a child whenever she wants to. Si lazima Cindy akuje hapa kwa TikTok aambie watu wamezaa. Ala, hata mimi leo nikitaka naweza sema sijawahi kuzaa. So what? That is me. As long as she's taking care of her children, it's none of your business. Nyakwar Janeko, Cindy is not your age mate, and you need to stop what you're doing. You are being used on this platform to peddle a lie, to harm and bully somebody because you are very jealous. Unaona, hii game imefanya tumejua vitu mingi juu yako because kama mtu amecancel game, wewe mwenyewe ungewachana na story ya game, unge accept. People can agree to play with you just the same way they can choose to cancel a game with you. It's normal. Accept and move on. Wacha kukua bitter, unataka kuattack msichana mdogo mwenye ni karibu mtoto mwenye unafaa kuwa unamguide, unataka kumuumiza. Ah, unasema eti Cindy alienda kwa mganga. Wacheni sasa niwafundishe nyinyi wajinga hizi, mnajifanya hapa ati waganga kwa TikTok, mnajifanya hapa eti mko na Yesu, mnaomba huyo Yesu wenu. We mnasomanga Biblia kweli? Do you guys read the Bible? Do you guys read the Bible?
Na nataka kuuliza tu swali moja, swali moja tu.
Ngoja kwanza Cindy, ngoja tu kwanza Cindy nimalize. Do you guys read the Bible? That same Bible Abraham was told to sacrifice his son. Ama ni nani yule? Hebu chekesha. Sini hiyo Biblia mnatuambia na huyo Yesu mwenye mnatuambia hapa ati Cindy aliambiwa, Abraham alikuwa ameambiwa, "Go and take your child and offer sacrifice, put your child on an altar." Ama ni Biblia gani? Ni Biblia gani, you guys? Is it not the same Bible and the same Christ that you worship that actually sacrificed his own son on the cross? Binadamu alikuwa sacrificed on the cross and crucified. Nyi watu mnajifanya hapa ati mnakuja kutuambia something about Christianity and religion. You guys, you are going to stop the double standard on this platform. Before Christianity and the Bible, hiyo Christianity mnatupigia nayo kifua hapa, mnatuambia vile Mungu wenu ni mzuri, Mungu wenu ndio the best. My friend, I want to ask you, what were your gods worshiping before the Bible, before colonialism? Before colonialism kuje hapa, ni kina nani walikuwa wana worship, wanakuwa worshipped? Si hata nini kulikuwa na Ngai. Ngai alikuwa anakuwa worshipped wapi? They were worshipped in the mountain. People worshipped mountains. People worshipped lakes. People worshipped rivers. In our own culture, when there was famine, when people went to farming, people sacrificed cattle to the gods, the sun, so that there's rain, so that rain can come. People did these sacrifices, my friend. Alafu sahii mnajifanya ati mnataka kuongea juu candles ni uchawi. Chekesha. Ha, ha, ha. Kwanza wacheni niwaambie, kanisa gani hakuna sacrifice? Hebu mniambie hapa, mnajifanya hapa ati hamna sacrifice. Si mnajipanganga hapa mkienda kwa events za makanisa mkibeba mpaka mambuzi? Makanisa si mnapeleka mpaka mchele na magunia ya mbuzi na kila kitu? What do you not do? You take these things to events and you give them to church. Are they not sacrifices? When you guys have events in your churches, mnabeba mpaka kila kitu, mpaka mbuzi, hata kuna watu wanatoa ng'ombe. Alafu mnajifanya hapa ati you guys do not have sacrifices. You don't. Let me tell you guys, the amount of pretense here, mnajifanya ati sasa nyinyi mko wasafi, ati Cindy amepeleka kuku, ati kuku 10, ati sasa Cindy ni mchawi. Chekesha kama listen, kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, watu wangekuwa wanakuja hapa kufanya kunyonga kupata pesa. Kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, Cindy angenyonga. Umesikia? If Cindy only needed to take 10 chicken kwa mganga, Ndiye apate pesa na akuwe successful, hangenyonga kwa TikTok. Umeelewa? Na kama uchawi inafanya kazi, hao watu wenye wanatengeneza platform za watu kutusiana hawangetusiana, wangeenda kwa mganga walipe 10,000 bwana. You guys, how many people are so broke on this platform? How many people come here to ask for unga every day? Wanaomba unga kila siku, wanatembea kwa ma platforms wakiomba maunga, wanakosa school fees, wanakosa pesa ya kwenda hospitali. Kwa nini wasiende kwa mganga walipe 10,000? Kwa nini mnajifanya hapa ati Cindy anaenda kwa mganga? Nyinyi ni wapumbavu na nyinyi wajinga. You are just stupid. The only thing that works on this platform is lies and manipulation. The lie that somebody comes and sells to you about them being sick while they are not sick. The lie that somebody comes to whip up your emotions and alia and a sell a fake story and you buy it. The lie about someone owning schools and then you believe they own schools and they steal from you. The lie that someone is doing projects on the ground and they're actually not doing anything and you give them the money. Those are the lies that are selling. Those are the real things. Maneno na uchawi, kama uchawi ingekuwa inafanya kazi, watu wengi wangekuwa wameshamalizwa hapa kwa hii platform, my friend. Uchawi is for fools, madelulu. Umesikia? Wajinga ndio wana spread the lie about uchawi. Fools. And another thing, ati mnasema hapa ati candles ni uchawi. Hey, chekesha. Oh, hebu turudi nyuma. Kama candles ni uchawi, basi mlifanyia Chira uchawi kama mlifanya ile candle lighting. Kwa hivyo watu wote walienda kwa candle lighting ya Chira ni wachawi. Wachawi nyinyi. Mlienda kuwakisha mshumaa kwa candle lighting ndio mfanyie Chira uchawi, si ndio? That is what you guys want to do, eh? Eh? Mlienda kuwakisha hizo candles mkazipanga na mkatengeneza event kwa sababu mlikuwa mnajificha. Nyinyi ndio mliua Chira. Wachawi nyinyi. Kama candle ni uchawi, nyinyi pia ni wachawi. There is no way you can pretend that you lighting a candle is good while another person lighting a candle is bad. Wajinga nyinyi. Stupid people. And you sit on a platform to peddle such a lie. Candles zinawakishwa kwa makanisa every day, na mnaenda kwa hizo makanisa, mbona mtokangi huko mkapige watu wa kanisa uambie, we usiwakishe candle, hii candle ni uchawi, hii candle ni uchawi, usiwakishe. Hapa Amerika kwa manyumba zetu kila mahali tuko na candles, ni uchawi? We have candles everywhere. People use candles for scents. People use candles for things, so many things. Stima ikipotea kwako, hauna mafuta, umewakisha candle, hiyo pia ni uchawi? Nyinyi ni wapumbavu, stupid fools. You cannot sit on a platform and peddle stupidity and then you think people need to buy it. Ati mnasema ati oh, kwanza hiyo mshumaa inamaanisha nini? We kama mshumaa inafanya kazi, mbona unakuja kwa platform kutusi watu na mkundu za watu ndio upate pesa, upewe gifts? Kama mshumaa inafanya kazi, wewe mbona usichukue hiyo mshumaa uende ukawakishe upate vitu? Mbona lazima ukuje utusi watu na mikundu za mama za watu, eh? Kwa nini ubody shame wanawake na useme utakuja kutomba watoto wa watu? Kama zinafanya kazi, why can't you just use the candle instead of kuja kulambalamba matako za wanawake hapa ati upatiwe pesa? Kama candle inafanya kazi, ati uchawi. Uchawi only works for poor people. Chekesha. Umesikia? Uchawi is a concept for poor people, just like nyota is a concept for poor people. Poor people believe in nyota, poor people believe in uchawi because they always want to blame people for their misfortunes. Masikini ndiye anaongelelea uchawi. Huwezi ukapata mtu mwenye ako na pesa anaongelelea uchawi. You can never ever find a rich person mwenye ako na kazi yake anaongelelea uchawi. Never. Only poor people and fools talk about uchawi. And if uchawi was working, all of us would be rich, my friend. Everybody would be rich kama uchawi inafanya. Unasikia? Watu wenye wapumbavu na ni maskini wanakaa kwa mavikundi zao wanaanza ni kwa sababu ya uwivu. That uchawi concept is from a place of hate and jealousy because you cannot believe that somebody actually worked hard, achieved what they achieved, while you are just sitting there, hakuna kitu uko nayo. You think that you should be owning and having what other people have. So when you see that, you get jealous and angry, and so you start peddling lies about those people and say that these people Ati wanafanya uchawi. Nani ajui fame inaishanga TikTok? Nani? Fame huisha TikTok. It is normal. This is social media. Social media watu wanaisha na fame. Sawa? Unasikia? And you can be famous for one month, 2 months, 3 months, and it goes away. Because why? People come in with new content. Younger people are coming in. And also depends on your content. Content ya matusi does not last for long. It doesn't. Violence does not sustain itself. People get tired of content that is exhausting. And that is why some platforms here have died. Watu wanachoka na platforms ambazo ziko na matusi na kuvurutana. That is why you are seeing some people do not get the views they used to get because people are getting to be exhausted. It has nothing to do with uchawi. So you need to stop this bullshit you're peddling on this platform. Hala, ujinga. Hey! Kwanza Cindy ongea kidogo alafu ndio niendelee. Takataka hizi. Ati uchawi. Uchawi ni ya maskini. Uchawi na nyota ni ya maskini hapa kwa platform. Na kama mnasema candle ni uchawi, basi nyinyi ndio mliua Chira. Mlitengeneza candle lighting event. So you need to explain to us why you had all those thousands of candles. Sawa? Haya, Cindy Losi.
So nilikuwa nakuuliza mbona wamekaa kwa hiyo mambo ya uganga sana na mambo yenye walinitusi niko na ukimwi, mamangu anajitomba na dildo hizo.
Kuku ya black. Kuku zinapelekwanga kanisani, hata kuku za white sio za black. Kanisani nimeona hivi kanisani watu wakipeleka makuku. I have seen chicken being taken to church. I have seen people taking sacrifices to their pastors. Watu wamekuwa wakipatia mpaka pasta zao magari, wananunulia mapastors mpaka manyumba. Mnawanunulia kwa nini? Mnapelekeanga pasta pesa kwa nini? Why do you take money and tithe kwa pasta zenu end of the month? For what? If you don't believe in sacrifices, why do you do it, my friend? There is nothing like this is now cleaner than the other. Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. Cindy amejimute. I think she's in a noisy place. Mnapelekanga mpaka mayai ya kuku. Ati hapa mnakuja hapa oh, hey, chekesha. Eh? Ati hapa mnajifanya ati Cindy ndiye anafanya vitu mbaya mbaya. My friend, listen. Remember your roots. Remember your roots. Remember where you came from. Hmm? Cindy, kwani huongei kwa nini? What happened to your nini? What happened to your microphone? I think Cindy is in a noisy place.
Niko kwa gari naenda Nairobi.
Oh, unaenda Nairobi?
Yeah, nimetoka Kisumu.
Mm. Let me tell you, Cindy, don't worry about people bullying you on this platform. You are a young woman that has managed to maneuver your way in this platform and you have managed to make money on this platform. That is something so many people have not managed to do. Let nobody put you down. Mtu asikuweke chini, Cindy. Umesikia? Mtu asijaribu kukuweka chini. Umesikia? You are fine the way you are. Continue doing what you're doing. Be on your platform. Work on yourself. Do what you're doing, my friend. Never be ashamed of who you are. Don't. Na uendelee kufanya vitu zako. Don't allow people to put you down. This whole episode is because of Nyakwara Janeko's jealousy. She's completely jealous of you. Yaani Nyakwar Janeko anashuka nywele anakopi mpaka hairstyle ya Cindy. Kuna time Cindy alikuwa ameshuka nywele after 3 days Nyakwar Janeko akatengeneza the same style. Guy, you guys,